Hii ni Tan African TV, karibu kwenye habari motomoto. Naam, hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi tulivu kabisa ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kutokea hapa ndani ya studio za Tan African TV tunayo mengi tuliyokuandalia, lakini kubwa ni kuhusiana na kuondolewa kwa sanamu lililotambulishwa na Umoja wa Mataifa kama ni sanamu la usalama na amani duniani kote. Mimi kama kawaida niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha. Tega sikio na usisahau kusubscribe kila itwapo leo. Ni siku chache zilizopita toka TanAfrica kuhabarisha umma kuhusiana na uwepo ama kuzinduliwa kwa sanamu lililojulikana kama sanamu la usalama na amani duniani kote. Mali ama wamiliki wa sanamu hiyo wanaojulikana kama ni Umoja wa Mataifa. Eneo ambapo sanamu hilo lilizinduliwa na kupachikwa rasmi ni makao makuu ya Umoja wa Mataifa katika lile jiji la New York nchini Marekani, ndani ama nje ya jengo moja kubwa linalojulikana kwa jina la Visitor Plaza. Mpaka muda huu TanAfrica inaingia mitamboni, linazo habari za uhakika kufuatia kuondolewa rasmi kwa sanamu hilo. Alikuwa ni msemaji wa Umoja wa Mataifa anayejulikana kwa jina la Stéphane Dujarric. Alieleza sababu ya kutolewa kwa sanamu hiyo, na mimi ninamnukuu. Sanamu hili limekaa hapa, halikuwa na maana likae hapa moja kwa moja, ila limekaa tu kwa muda na baadaye tumeamua kuliondoa. Lakini pia muundo wa sanamu hili umelalamikiwa sana. Wengi wamehusisha na baadhi ya maandiko ama vitabu fulani vya dini, jambo ambalo si kweli. Mwisho wa kumnukuu. Wengi waliotoa maoni yao kuhusiana na swala hili walisema mambo yafuatayo. Uwepo wa sanamu hii uliwakilisha miaka kadhaa iliyopita nyuma, na kwa uwepo wa dini iliyokuwepo kipindi hicho ambayo walijulikana kama wapagani, ambao watu hawa walikuwa wakijiwekea miongozo ya kiroho, lakini pia kufanya matambiko na kutoa kafara za mwanadamu ama damu ya binadamu, jambo ambalo liliwafanya wengi wanaofahamu historia ya kuwepo kwa masanamu ya aina hiyo kupandwa na hasira na kutoa maonyo makali dhidi ya sanamu hilo, lakini hatimaye kuhoji ni nini kilichofichwa nyuma ya Umoja wa Mataifa. La ziada kutoka studio za Tan African TV, mimi ni Simon Mzwana, nikutake ndugu yangu uendelee kusubscribe kwenye channel yako pendwa na usisahau kuisambaza kwa wengine kila iitwapo leo. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tan African TV. Tukutane tena wakati mwingine.